Niko hapa kukukumbusha kuna turmeric na turmeric washer. Turmeric yetu ndogo ni shilingi 25,000 na turmeric yetu kubwa ni shilingi 90,000. Rafiki yangu ambaye uliingia cha kike ukatumia turmeric ikakubabua, ukatumia turmeric ikakupa mapunye, ikawa uielewielewi, basi nakukumbusha tu ipo turmeric washer original na tupo tunapatikana Sinza madukani. Hii ni turmeric washer. Una madoa yako, haipatani na madoa, haipatani na sunzua, kisonono, yani haipatani na uchafu wowote ambao unaenda kukuletea madhara kwenye ngozi yako. Una weusi katikati ya mapaja, weusi kwenye makwapa, miguu yako imegoma kabisa kutakata, basi unatumia turmeric washer. Lakini wewe ambaye au damsh au glow, jamani, kuna watu wana ngozi kavu, ngozi haina nuru, ngozi haieleweki, basi nakukaribisha uje uchukue turmeric washer. Kuna turmeric na turmeric washer. Turmeric washer ni hiyo, na tunapatikana Sinza madukani. Mawakala wetu kama kawaida huwa nakupostia hapo juu na ujue turmeric yetu inapatikana wapi. Make sure turmeric yako inaandikwa Walsha, turmeric Walsha. Karibuni sana, karibu tuwahudumie, karibu tutibu ngozi zenu, karibu mrudishe ndoa yenu kupitia turmeric Walsha. Turmeric ni moja tu.
Sasa wewe umesema
Yaani hata ujivute vipi? Hata kufuta kata.
Jana zimewekwa hapa.
Njoo.
Washa hapo piga.
Here.
Sasa nyaya iko hapa.
Njoo bwana, serious. Leta kichwa chako hapa. Imeharibika kinini? Taratibu pale utaumia. Sawa. Subiri utaumia mwanangu. Yes, hii hapa ni turmeric soap rafiki zangu. Turmeric soap ni shilingi 5,000 tu. Hii bwana, hata binti yangu hapa naweza nikamtumia. Hii ni special kabisa kwa ajili ya familia. Turmeric soap unaweza pia ukaogea kwa ajili ya familia yako. Unajua jua ni kali, watoto wanakuwa weusi miguuni, kwa hiyo ni rahisi kutumia hii turmeric soap jamani, ni nzuri kwa familia eh. Inatoa vipele, inatoa harara, lakini pia ina povu jingi. Ni shilingi 5,000 tu, lakini tukikuuzia 12 tutakufanyia kwa shilingi 36,000, na hii ni kwa mimi tu jamani, msiende mkasumbua mawakala wangu wakawauzia hiyo bei. Mawakala watawauzia hii shilingi 5,000. Kwa hiyo ni shilingi 5,000 Na mpaka binti yangu hapa ni nzuri mno, inaitwa turmeric soap. Na kukumbusha kuna turmeric na turmeric washer. Hii ni turmeric washer, hii ninamsugulia binti yangu hapa, ni nzuri mno, haina madhara. Yes, endelea kumsugua binti yangu. Kaka P, mnawishe dada, mwaga maji, tumwagie maji. Yes, good boy, thank you. Umeona povu lake ni nzuri mno. Kwa hiyo hata watoto wana harara, wana rashes, unaweza ukatumia. Wewe dada una wekundu unatumia. Yaani turmeric soap ni kwa ajili yako, ni dawa. Ni ukisikia mitishamba, hii ndo sabuni ya mitishamba yenyewe sasa. Kwa hiyo karibuni sana. Turmeric soap ni shilingi 5,000. Kuna turmeric na turmeric washer. Mambo yako hivi, mambo ni moto, vitu original, vitu vya mitishamba, eh? Mambo original original. Kama kawaida nimewambia, mtu unasema shower gel unaitumiaje? Hii shower gel auminyi kwenye maji, bali unaminya kwenye mkono wako, eh, mambo ya matumizi unaminya kwenye mkono wako, unapaka sehemu zako kama hivi. The way unavyoendelea kupaka,
Mama, nimekumwagia.
Eh, nimwagie mwanangu. The way unavyoendelea kupaka na ndio the way povu linaendelea kutoka. Inategemea wewe ukioga unaogea nini, kama unaogea mikono, kama unaogea dodoki, vyovyote vile. Kwa hiyo unapaka kwenye mikono yako, unaminya, unajipaka sehemu zako. Inatoa weusi kwenye mapaja, weusi kwenye makwapa, lakini wale watu ambao wanapaka mafuta alafu miguu inakuwa meusi pia inasaidia sana. Hii ni vitamin C my friend, vitamin C ya moto kabisa. Na wale wenye mafuta pia inakausha mafuta, eh? Naomba kama wewe ulikuwa unachukua wewe na mista wako, baki humu, otherwise mista wako awe mweupe. Jamani, sitaki kesi. Hii ni special kwa ajili ya watu weupe. Kwa hiyo kama wewe na mista wako ni mweupe, njoo chukua hii uendelee kung'aa. Sitaki kesi, mista mweusi umpelekee hichi kitu awe mweupe. No, hii ni kwa ajili ya watu weupe. Karibuni sana, shower gel yetu ni nzuri. Nitakuelezea maelezo mengine hapo chini, faida zake, matumizi yake na kila kitu. Ni shilingi 40,000 tu. Karibu, karibu tukuhudumie. Paris, endelea kunimwagia maji mwanangu. Good girl. Ehe. Yes, kwa hiyo ina povu jingi lakini pia inang'arisha ngozi yako. Karibu sana, karibu tukuhudumie. Hii hapa ni kwa ajili ya wewe na Mr., lakini wewe Black Beauty wetu pia unaweza ukatumia sana. Uzuri wa
Umeona mambo haya? Sema turmeric washer.
Mama,
Turmeric washer. Jamani, pia nakwambia kuna turmeric na turmeric washer. Eh. Ehe. Jamani, karibuni sana, uje ujipatie turmeric washer yako. Backup Mr. P anakwambia kuna turmeric na turmeric washer. Basi leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili. Kesho Jumapili yetu tunaiita Jumapili ya pima pima, yaani ni Jumapili ya ofa kwa ajili ya timu Walsha, kwa ajili ya wateja wetu wa Walsha. So karibuni, karibu tukuhudumie. Njoo na shilingi 13,000 yako uje upate vitu jamani. Nasema ni shilingi 13,000 tu, uje upate vitu vyako. Tutakupa sabuni, tutakupa na kinogezo kingine. Ni Jumapili ya pima pima. Narudia tena jamani, ni Jumapili ya pima pima. Kuna turmeric washer na turmeric soap ya Walsha. Mambo ya Walsha ni ya moto, ni kupona tu jamani. B, sema kuna nini? Yes, karibuni sana wateja wangu. Kesho ni ofa, Jumapili ni siku ya ofa tu. Karibuni sana. Yes, wateja wangu wa timu Walsha, wateja wangu wa timu Walsha jamani. Eh. Imedondoka. Sema turmeric nini? Washa. Okay, jamani, turmeric washer, tuna sabuni, tuna krimu, lakini pia tuna oili nzuri.
Sana na scrub ndani yake. Jamani, wateja wangu wa Pima Pima mliolalamika jana mmekosa Pima Pima. Kama mnavyonijua, leo karibuni tena kwenye Pima Pima, lakini baada ya leo tutakutana Jumapili kwenye Pima Pima. Jamani, Pima Pima ni ofa kwa ajili ya timu Walsha. Basi uliokosa jana, njoo leo Pima Pima mpaka jioni itakuwa mwisho, na baada ya hapo tutakutana Jumapili. Karibuni sana tukupe sabuni ya Walsha. Hii sabuni ni nzuri sana, ina povu jingi, inatoa harara, inatoa wekundu, lakini pia unafaidika. Njoo na shilingi 13,000 yako upate Pima Pima yako jamani. Ehe, kuna wengine jana walikuwa wananiambia Pima Pima ni nini? Tunaona tupima kwenye mashine. Hell no. Mimi kukupima kwenye mashine sitokupima na pesa. Mashine yangu ikishafika Tanzania nitawaambia wateja wangu ni jinsi gani tunafanya mambo ya kupima na ngozi. Lakini kwa sasa hivi hii Pima Pima ni ofa ya Walsha, eh? Wolf ofa ya timu Walsha. Karibuni sana, karibu upate Pima Pima yako kwa shilingi 13,000. Njoo na 13,000 yako, rangi tutakupa sisi. Sema tumeriki.
Tumeriki.
Tumeriki nini mwanangu?
Tumekiosha.
Yes, waambie wateja njooni kwa Mama P.
Njoo kwa Mama P.
Yes, karibuni jamani, karibu tuwahudumie. Na Jumapili namchapa sasa hivi. Sasa hivi namchapa mwanangu. Huu mchicha ni mchanga, ni una maji balaa. Mbona kitambaa hapa ni kidogo? Hiyo hiyo. Moto. Naomba mchicha nifanye nini? Sufuria nifanye hiyo nyama. Asante mwanangu mzuri. Sasa tunabandika nyama eh?
Nyama.
Nyama sasa hivi mle na mafundi wale. Haya, vile vidude pale mwite da Janeta. Oh.
Vidude.
Vile ile sahani yenye vitunguu niletee mwanangu mzuri. Unaweza kubeba vizuri? Taratibu pia. Good boy. Huku haya haya. Pale si hizi huku. Hizi huku njoo njoo njoo. Karoti.
Mbele ile.
Mimi nyama. Shika. Haya, mafuta sasa mnasogea pembeni eh? Mafuta hayo mnasogea pembeni. Basi nayo. Chukua chukua. Niletee sabuni Paris.
Aya.
Asante. Yes, jamani, naendelea kuwakumbusha kwamba sabuni zetu ni nzuri sana. Tuko tuna shower gel. Tuko tuna shower gel. Paris naomba.
Imeharibika.
Eh?
Imeharibika.
Hebu mchukue Paris. Imeharibika nini?
Imeharibika.
Nini?
Sabuni.
Sabuni imeharibika? Wapi? Yes, tunaendelea. Niko na timu Walsha hapa. Timu Walsha mwezi huu sijui kama watapata mshahara maana
Ameangusha jana.
Ameangusha jana. Ameangusha haya. Paris, kazi ufanyi, mshahara upati mwezi huu. Jamani, karibuni, tunaendelea kuwakumbusha tuna sabuni tofauti tofauti. Hii ni turmeric, sema turmeric. Turmeric nini? Turmeric? Yes, turmeric soap. Hii turmeric soap wanaogea wanangu kwa sababu tayari wameshatimiza miaka 2. Unajua watoto pia huwa wanafubaa miguu, kwa hiyo wanatumia sabuni yao. Lakini pia nakukumbusha tuna sabuni za vipande aina tofauti tofauti, za vipele, za kung'arisha, lakini tuna shower gel ya mtu mweusi, ya mtu mweupe, na pia shower gel yetu ya gold unaweza ukashare wewe na mista wako. Karibu tukuhudumie, karibu.
Tukupa mambo mazuri, vitu vizuri vya kufanya ngozi yako iglow. Jamani, atuchubui, una glow, unapendeza, una damshi. Mambo ni hivi. Timu Walsha utakapoingia sivyo unavyotoka. Una vipele tunavitoa, una ukurutu tuna.
Naomba wateja wangu wa mkoani, chonde chonde, tafadhali, chonde chonde, usiende kwa mawakala wangu ukaenda kuwasumbua ukawaambia nimekuja na shilingi 13,000. Ah ah, leo zamu ya daa, zamu ya daa Sterling kwa mwenyewe Sinza na mkoani nakuja kwa shilingi 13,000. Leo ni zamu ya daa, mkoani nakuja. Mkoa wowote wenye wakala nitakuja na pima pima yangu ya shilingi 13,000, nitawahudumia watu wa mikoani. Mawakala wangu wa mikoani leo pima pima haiwahusu. Pima pima iko Sinza na pima pima nitakuwa mwenyewe, na akiwa kwa wakala wangu pima pima naifanya mwenyewe, pambe naifanya mwenyewe. Jamani, karibuni sana, mambo ni moto, mambo ni mazuri, njoo tufurahi, njoo nikuhudumie Sinza. Jamani, unakuja na hela yako, rangi nakupamie. Ha! Kata video hiyo, usichoshe mie. Nani huyo? Mfanyaje? Imekatika. Nani kapasua bakuli ya Paris? Haya, osha, weka kule. Sijui mimi. Haya, weka kule, ushasuuza. Oh. Sijui huyo atakuwa dada Ana huyo. Ni nani? Gabi Ana eh? Sio Ana eh? Haya, kuosha sasa, story hakuna. Ukishaosha hapo unaweka hapo. Pia ukiosha unaweka hapo. Haya. Inama, nilikufundishaje? Inama. Haya, inama mwanamke, hakuna kuchuchumaa. Pi ndo anachuchumaa. Chuchumaa pi. Wewe mwanaume chuchumaa. Pi unachuchumaa hivi. Haya. Wewe inama. Inama Paris, nilikufundishaje? Inama. Haya, inama. Inama sasa, inama hivi wakati unaosha. Mwanamke anainama, anaosha hivi. Haya, inama. Inama sasa. Inama kidogo, inama. Weka. Haya, inama. Haya. Paris, hebu inama. Haya, osha vyombo. Ukimaliza kuosha hapa, kupika. Hivi vyote lazima viosheke hapa. Haya. Haya, hii tayari weka pale.
Okay jamani, kama nilivyoambia, I'm very happy sana sana. Mungu katu bless timu Walsha. Tuna mwali wetu mpya kama mlivyokuwa mnaniona wapenzi wangu, kama mlivyokuwa mnaniona nikiwa kule viwandani na watengenezea kachumbari flavor. Yaani ni mambo ni kwa ushahidi, mambo mazuri, mambo moto kabisa. Mizigo yetu mingine imekuja. Ehe, bango letu la kuwatambulisha hapa ni kwa Wolper limefika. Display yetu ya kuwatangazia matangazo watu wasiojisikia kuingia ndani, lakini wanaokuja wanataka kujua vitu mbalimbali pia vimefika. Nawatambulisha kwenu shower gel yetu jamani, nawatambulisha shower gel yetu. Hii shower gel, hii shower gel, tafadhali tafadhali, vitamin C my friend, sio ya kukosa. Wale wenye uhitaji wa vitamin C sasa wamepata bidhaa yao, wamepata sabuni yao. Karibu tukuhudumie, tuko wazi, tuko live. Kesho mapema tutafungua, tutakupa caption ya shower gel, tutakupa matumizi ya shower gel, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Wiki hii ni wiki ya furaha sana. Bosi amelewa, nina ofa za kutosha, naombeni mje. Ja bless you. Mungu ni mkubwa. Oh Lord, this is a dream jamani. Hii ni dream yangu ambayo nilikuwa naota asubuhi na mchana na jioni. So Mungu kani bless, basi na mimi nitaendelea kuwa bless, tuendelee kublessiana. Karibuni wateja wangu, support yangu ni muhimu sana sana sana, support yenu ni muhimu. Nawapenda sana. Asante Mungu. Asante wateja wangu.
Okay, jamaa. Oh. Okay. Hii ni Gluta Diamond Serum. Oh, yellow unauona shogangu. Jamani, hii ni serum ya kukufanya uwe njano. Unatoa vipele, una glow, lakini pia una dash. Naomba uje na pesa yako, rangi tutakupa sisi. Hii ni katika seti ya seti zetu mpya. Nakwambia ina sabuni, ina scrub, ina lotion, ina cream. Yani wewe uje na pesa yako, tunakutibu sisi, tunamalizana na wewe. Karibu mteja wetu, karibu mteja wa watu, tunataka kukuiba shoga yangu, usipoteze muda.
Run.
Haya, lete hiyo nani. Taratibu, hutaki kusogea kwenye jiko. Taratibu, sawa? Taratibu mwanangu. Naanza kitunguu, sawa? Haya, koroga taratibu, usishike hapa. Koroga. Haya, wewe leta nikusaidie. Nazi ushamchujia? Kaa hapo. Ukishafika muda wa kukoroga nitakwambia. Subiri kwanza iive ive, sawa?
Haya.
Haya. Iive kwanza ndio unakoroga. Hivi. Taratibu. Hayo ni mafuta. Yakikuchoma hapo unatoka manundu, unatoka damu.
Mama
Eh? Hiyo kuonja bado guys. Kuonja bado. Mpaka iive ndio utaonja, sawa? Nataka onja kidogo. Kidogo. Weka mkono kidogo. Haya. Haya, onja, onja. Pole, pole. Ndio mwanamke huyu. Haya, onja.
Baba.
Alambe. Haya, na wewe.
Nitafanya hivi.
Na
Hivi kulamba hivi.
unaona moto unavyounguza eh?
Kulamba hivi.
Eh. Haya.
Kulamba.
Haya, haya.
Mama, tunaanguka
Kidogo unaonja kidogo. Moto unaunguza Kidogo.
kidogo. Mama.
Umeanza wakati nisha. Jamani, ukiwa pia kama mfanyabiashara aidha wa mitandao, unapenda kutangaza biashara zako popote unapoenda, ni lazima uchague sehemu nzuri. Jamani, hii sehemu, hii Cherry Hotel location nimeipenda, nimependa sehemu nzuri, naweza kujimwambafai, kutangaza biashara yangu kama hivi unavyoona. Hii ni sunscreen my friend, sunscreen. Ha. Sunscreen ni nzuri tayari kwa protection ya ngozi yako kwenye jua. Kwa hiyo karibu sana Welsha, tukuhudumie na product zetu. Tuko Morogoro na hii ni Cherry Hotel. Ni nzuri, classy. Narudia tena, mimi ni Mchaga na ni mfanyabiashara. Siwezi kwenda sehemu nilipe bei kubwa. Napenda nilipe sehemu bei ndogo lakini iwe nzuri.
Kama mnavyoiona ni sehemu nzuri sana, chumba kikubwa, unajimwaya mwaya, kuna room yako, kuna toilet yako hapo, unaweza ukaenda bathroom, yani ni mambo ni mazuri. Kwa hiyo Cherry nimeipenda, na wewe followers wangu usiondoke bure. Ukiwa unapita Morogoro, unaenda mikoa yoyote ile, unapita hapa Morogoro, unalala, una enjoy, unapata huduma nzuri. Security number one, usafi number two. Hello, I love you.